Ina 3 drops ya nicotine. Sigara moja ina 3 drops, ina matone matatu ya nicotine, na 1 drop nicotine, drop moja ya nicotine ni sumu. Sasa mtu kwa siku anapiga paketi moja ina sigara ngapi jamani? Ina sigara ngapi? 20. Sasa mtu kwa siku anapiga paketi tatu. 20 mara tatu ngapi? 60. Sasa huyu kwa siku anapiga sigara 60 kwa siku. Haya, kwa mwezi amevuta sigara ngapi? 60 mara 30, kavuta sigara ngapi? Naam. 100 na ngapi hizo? Naam. 202. 200, 200, 180. Amevuta sigara 180. Sigara ni haramu. Halafu sigara harufu yake ni sumu kwa asiyevuta sigara. Halafu sigara inaua white cells. Sigara, si unamwona kila mwanadamu ana nywele hapa puani, kila mwanadamu, mzungu, Mswahili, sijui nani, watu wote wana nywele hapa puani, yoyote yule ana nywele hapa. Hizi nywele kwa nini Allah ameziweka? Kibiolojia zina kazi zake. Waulize walimu wa biology. Unapokuwa unavuta sigara, kuna baadhi sawa, kuna baadhi ya vimelea ambavyo Allah ameviweka kwa afya yako. Moshi wa sigara unaviua, na pua la mvuta sigara kama exhaust ya oxygen imechafuka. Na mvuta sigara anakuwa ni hatari sana kwa mkewe pale anapomwambia I love you, na huko anamkisi mkewe. Wanawake wavuta sigara, poleni. Wanawake mliolewa na mabebi na wale wenye mabebi, na maanake kuna bebi na kuna B, B C. Maanake kuna wale wameolewa, lakini kuna wanawake wanaishi na wanamume wanaitwa BC, bakteria. Ni hatari sigara, ndugu zangu, ni hatari. Mungu anasema wakulu washrabu, kuleni na mnywe. Sigara ni haramu. Na aya nyingine Allah akasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize mikono yenu katika maangamizi. Sasa imeingia shisha, wama adraka ma shisha. Shisha, shisha ni haramu. Ndani ya shisha kuna mchanganyo wa bangi. Ndani ya shisha kuna mchanganyo wa maji ya mukhaddirat, madawa ya kulevya. Shisha ya shababu Tanzania, ibtaidu an shisha, an tadkhini shisha. Shisha summun qatil, summun muhlik. Shisha imeingia vijana mwezi wa Ramadhani, mpaka wakitoka pale ndio wanakwenda kula futari. Wakulu washrabu, kuleni na mnywe, tujiepushe na mambo mabaya. Mwezi wa karata unaokuja na draft, watu wanacheza karata. Hivi karata kuna mzungu wanne, na kwenye mzungu wanne kuna mtu anaolewa. Hivi hata kwa utani unaweza kumwambia mwanaume mwenzio nataka nikuoe. Asalala. Hey. Oya, nataka nikuoe. Oya mwanangu, tuheshimiane. Mwanangu, tuheshimiane. Yaani hapa kitauma. Polisi ndio atakuja kuamua ugomvi huu. Kisa tu ameambiwa na mwanaume mwenzie atamuoa. Lakini kwenye karata anaolewa. Tena watu wanapiga vigelegele. Na kwenye drafti mtu analiwa, sema jamaa kaliwa, kaliwa wapi? Eti kaliwa wapi? Kwenye draft kila siku watu wanaliwa. Sema jamaa kaliwa wapi? Ndugu zangu niwaambie, karata, draft, sijui ndio dhuna hiyo, ni aina ya michezo ya kamari. Na vijana wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani unakuja baada ya tarawih, wanakwenda kubeti. Kubeti ni kamari, na kamari haina faida, ni mchezo mbaya. Kamari ni haram, kamari ni haram, kubeti ni haram.
Kubeti sawasawa na kuchezea damu na mavi ya nguruwe. Na mwanangu ukibeti, mwanangu mshikaji wangu, mwanangu ukibeti tu mwanangu unabetuliwa. Mzungu anakubetua. Tena unabetuliwa kwa nyuma huko. Cheni mchezo mbaya. Wewe beti utakavyo hivi, wale wanaobeti na wale wenye makampuni ya kubeti, nani anaeliwa pale? Ha? Wale wenye kubeti ndio wanaoliwa, tena wanaliwa sana. Wanaliwa sana. Watoto wa Kiislamu na kuombeni na kushaurini. Mtakutana na mimi barabarani, washikaji wangu, tukutane tukiushikaji ushikaji, lakini asilimia sehemu za kubeti asilimia 95 mnabeti watoto wa Kiislamu. Hii lazima niwaambie ukweli, ni haram betting sports, ni haram, ni haram. Siku nyingine unaletea kwenye mtandao bahati ya mtende. Haya vipi? Umewambia kuna milioni 2 hapo au milioni 20, umechaguliwa jina lako hivi hivi tu. Na ukibeti lazima uliwe. Wewe unataka kula? Ukitaka kula lazima uliwe. Na ndivyo ilivyo kwenye kubeti. Analiwa kidogo, alafu naye anakula kidogo, anakula sana, alafu analiwa sana. Mchezo wa kubeti ni haramu. Kwa hiyo hapa kufanya tendo la ndoa kwa makusudi mwezi wa Ramadhani, naomba leo tuishie hapa. Kinachofunguza funga ya Ramadhani tuishie hapa leo, na insha Allah kesho tutaendelea na sehemu ya 4 katika vile vinavyofunguzwa, na sehemu ya 5 na ya 6 na ya 7. Kuna vitu hivi vitakavyotajwa hapa, baadhi ya vitu vitatugusa hasa vijana wetu. Vijana wetu hali ni mbaya, umma ni mbaya, maadili yamekuwa mabaya. Wazazi tusimame na watoto. Mimi ningewaomba madaktari, sababu baadhi ya madaktari ni rafiki zangu, watusaidie na wao kwa upande wa afya. Kuna tatizo limejitokeza madaktari, na kuombeni wa hospitali za serikali, madaktari wa status za juu kwa fani zenu mpaka wa chini, kuna tatizo limetokea, na kuombeni mimi kama Sheikh Rusaganya kwa maslahi ya kizazi cha Watanzania, watoto. Mimi ni mwalimu, tunaona mengi mashuleni, lakini katika moja ya matatizo ambayo nayaona, watusaidie. Watoto wengi wa shule hivi sasa wanatafuna plastiki, wanatafuna mifuniko ya kalamu ya plastiki. Unamkuta mtoto yuko na mfuniko wa plastiki anatafuna tu, na mnajua mfuniko wa plastiki sio mtamu, si mtamu kabisa, si chumvi, si sukari, lakini anatafuna tu. What is the next? Nini kitachofuatia kuhusu afya zao? Naomba madaktari katika hili mtusaidie, na kuombeni mtusaidie. Watoto wanakula plastiki na wazazi hilo hawajui, hawastuki kabisa, hawastuki. Lakini kwa mimi pale shule nikiwaona wenyewe wanajijua, Mkwajuni shuleni kwangu watoto wote wenye kula plastiki wanajijua. Njoo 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 njoo, tema hapa. Tema, anatema. Akishatema pale, alafu mimi naisaga na kiatu naambia nenda. So anatafuna plastiki, ataona anameza mate, lakini ule ni urojo. Baadaye nini kitachotokea kwenye utumbo? Sijui wazazi mmenielewa? Mmenielewa ndugu zangu? Tuanze kulistukia hilo, lakini mimi ninawaomba kwa makusudi kabisa, kwa maslahi ya kizazi cha Watanzania, watusaidie. Ulaji wa plastiki umekuwa mkubwa sana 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 sana. Wengine watahitaji kwenda kwenye operation, wakati hata hiyo operation ya shilingi buku 5 hana, na hakuna operation buku 5 wala buku 20. Sawa? Kwa hiyo watusaidie madaktari, lakini katika Uislamu tunasema kula kinachoangamiza ni haramu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Qur'ani inasema msiingize nafsi zenu katika maangamizi. Kwa leo tuishie hapa, inshallah kesho tutaanza katika vitu vinavyoharibu funga ya mfungaji ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kisha tutaangalia huyu aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, je, kafara yake inakuwa ni ipi?
Na tutaangalia, je, iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hapo tutakapoonana kesho tarehe 14 mwezi Shaaban 1445 sawa na tarehe 25 mwezi wa pili 2024. Ni hapo kesho insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.